Hii eneo ilikuwa ni kubwa, nilikuwa natumia kulima hapo hapo, kila kitu hapo hapo, sina sehemu nyingine. Nikamwambia kwa vile mwaka huu sina kwa kulima, nimeshakubaliana hii eneo, muda wote mtakapojenga mwanze kujenga, lakini nasikia saizi mvua imenyesha, wamekuja kunifukuza kwamba toka hapa usikae. Saizi nitaenda nitaipeleka watoto wapi? Hata cha kujengea sina. Na mimi ninasikitisha sana, sijui mwaka huu nitalima wapi. Afu hilo hilo nasikia wenyewe ndio wanalima, atakayelima ile mimi nasema uongo, akilima pale na mimi nakula mahindi humo.
Sisi tulikuwa tunakubali kwa sababu ni amri ya kijiji na tuko chini ya madaraka ya kijiji, lakini ni ule utendaji wa kazi ndio mbovu wa kutopata viwanja au kupata kiwanja. Wale walioko katika maeneo hayo wamewapa kwenye eneo langu, na mimi sina mahala pa kujenga, nikajenga wapi?
Tukamwambia tukitafuta pesa tukawa tunalipa polepole, serikali ya kijiji itakuwa inatafuta pesa na wafidia. Tulishakuwa safi kabisa. Na hawa wote tulikaa nao pamoja kwenye kikao maalum na sahihi zao zipo. Tukapata eneo, wengine tukawafidia kule mbele, na wengine eneo hili lilikuwa linaenda mbali zaidi, tukasema hili libaki. Kwa kuwa hili linabaki, wengine wapewe humu kidogo kidogo.
Naona kuna mgogoro, nataka mgogoro huo ukamalizwe. Natoa siku 15. Cha msingi kaeni na siku 15, serikali ya kijiji hapa, mtendaji kata, kwa sababu kituo cha afya ni kikubwa hiki, na afisa tarafa, mkae pamoja mmalize mgogoro huu jamani, msituingie serikali kwenye mgogoro na wananchi wetu. Sawa? Mwenyekiti, mkae vizuri, mzungumze vizuri, alafu mtanipa taarifa ya maelewano yeye mlielewana.